Hamjambo wanafunzi wa gredi ya tatu, natumai mko wazima na mko tayari kwenye somo letu la leo la Kiswahili. Somo hili leo tutajifunza usafi wa mazingira. Siku ya leo tutaweza kuelewa nini maana ya mazingira, namna ya kuyatunza mazingira na mbona tuyatunze mazingira. Kwa hivyo kaa tayari uweze kumakinika katika somo hili la leo ambalo tunajifunza usafi wa mazingira. Basi ningependa tuweze kuelewa nini maana ya mazingira. Mazingira ni vitu ambavyo vinatuzunguka. Vitu vyovyote ambavyo vinatuzunguka vinaitwa mazingira. Vitu vyovyote ambavyo vinatuzunguka. Mazingira ni vitu vyovyote ambavyo vinatuzunguka. Kwa mfano, tuna miti, tuna mito. Kumbuka, ukiwa moja ni mto, zikiwa zaidi ni mito. Tuna maziwa. Kumbuka, sio maziwa ya kunywa, bali ni maziwa. Wingi wa ziwa ni maziwa. Vile vile tuna nyumba. Tuna nyumba ambazo zimetuzunguka. Tuna makanisa, tuseme kanisa. Tuna misikiti, tuna hospitali, tuna soko ama sokoni, tuna soko na kadhalika. Kwa hivyo leo tutajifunza namna au jinsi ya kuhifadhi vitu ambavyo vimetuzunguka, kwa mfano miti, mito, maziwa, nyumba, kanisa, misikiti, hospitali, soko, bila kusahau shule. Bila kusahau shule. Vile vile tutaweza kuangalia namna au jinsi ya kuhifadhi mazingira ukiwa pale shuleni. Na kabla hatujaangalia namna au jinsi ya kutunza haya mazingira, ni vyema tuweze kujiuliza, mbona kuyatunza mazingira? Mbona tusiache mazingira haya yakuwe yalivyo, yakuwe ovyo, yakuwe machafu, ama kama ni miti tuache kila mtu aweza kata mti anavyotaka? Basi kumbuka kwamba uhifadhi wa mazingira ni juhudi ya kila mwanadamu. Wewe kama mwanafunzi, wewe kama mtoto, mzazi pale, mwalimu, daktari, mtu yoyote ambaye ni mwanadamu, ni juhudi lake la kufanya nini? Kuhifadhi mazingira. Basi tunataka tuweze kutambua mbona tuyatunze mazingira. Basi swali langu ni mbona kuyatunza mazingira? Mbona tuwe waangalifu? Mbona tuhifadhi mazingira ambayo tumesema ni vitu ambavyo vimetuzunguka? Basi sababu ya kwanza ya kutunza mazingira ni kwamba ili tusipatwe na magonjwa. Ili tusipatwe na magonjwa. Kumbuka, unapoishi mahali ambapo ni pachafu, utapatwa na magonjwa. Utakuwa mgonjwa, utaugua, utapata ugonjwa. Kwa mfano, kuna ugonjwa wa kipindupindu. Kuna ugonjwa kama ugonjwa wa kipindupindu. Ugonjwa huu ni hatari sana katika maisha ya mwanadamu. Kwa hivyo ni vyema tuweze kuyatunza mazingira ili tusipatwe na magonjwa, ili tuweze kuishi mahali ambapo ni pasafi, mahali ambapo panastahili, ili tusipatwe na magonjwa kama vile magonjwa ya kipindupindu. Kumbuka, ugonjwa wa kipindupindu ni ugonjwa ambao ni hatari kwa maisha yetu sisi kama wanadamu. Sababu nyingine ya kuyatunza mazingira ni kwamba ili yatufae, ili yaweze kutufaa. Mazingira yana faida kubwa sana katika maisha ya wanadamu, katika maisha ya wanyama. Kwa hivyo ni vyema kuyatunza ili yatufae, yaweze kutusaidia. Tutunze mazingira, tupate maji safi. Tutunze mazingira, tupate miti, miti iweze kusaidia kwa kazi nyingi na nyingi zaidi, ili tuweze kupata vitabu, vitabu vinatokana na miti. Basi ni vyema tuweze kutunza mazingira hayo ili baadaye yaweze kutufaa. Sababu nyingine ambayo nimeonelea kwamba inayofanya tuweze kuyatunza mazingira, ili vitu kama kilimo, kumbuka kuna wale wakulima ambao wanafanya ukulima ili wapate chakula, nasi tuweze kufanya nini? Kununua kile chakula. Basi ili vitu kama kilimo, ufugaji, watu ambao wanafuga kuku, wanafuga ng'ombe, wanafuga ngamia, wanafuga wanyama wengi kama vile mbuzi na kadhalika, ili kilimo na ufugaji isifanye nini? Isihadharike. Ili kilimo, ufugaji sisihadharike. Kumbuka kilimo na ufugaji, hapo ndipo ambao tunapata vyakula. Kuna vyakula ambavyo tunapata kutokana kwa wakulima, kuna vyakula ambavyo tunapata kutokana na ufugaji wa wanyama. Basi ni vyema tuweze kuyatunza mazingira haya ili vitu kama kilimo na ufugaji sisiharibike, kwani vikiharibika nasi pia tutaweza kuangamia. Basi hizi ni sababu tu tatu ambazo tungeweza kusoma siku ya leo ambazo zimetueleza mbona kuyatunza mazingira. Na baada ya hapa tutaweza kupata namna au jinsi ya kutunza haya mazingira ili yaweze kutufaa. Namna ya kutunza mazingira. Je, wewe kama mwanafunzi waweza tunza vipi mazingira ama waweza saidiaje wananchi wengine waweze kutunza mazingira? Kwanza ni vyema kupanda miti. Kupanda miti. Kumbuka ukipanda miti mingi inatusaidia, manake miti huleta mvua. Vile vile miti hutupa matunda. Miti hutupa vitu vingi ambavyo sitaweza kutaja kwa wakati huu. Basi kumbuka wakati ambapo lazima ukate mti, manake si kila mara tutahitaji matunda manini. Kuna wakati ambapo tutahitaji makaa, tutahitaji kuni kutumia pale kupika. Basi itakubidi wewe uweze kufanya nini? Kukata mti. Basi kumbuka wakati ambapo unakata mti mmoja na wewe utapanda mbili. Ukikata mmoja, panda mbili, ili tusije tuadharika baadaye, tusije tukakosa miti. Kata moja, panda mbili. Namna nyingine tunaweza kutunza nyanja za maji ama vyanzo vya maji. Kutunza. Kumbuka maji yana umuhimu sana katika maisha ya binadamu. Maji yana umuhimu sana kwenye kilimo. Maji yana umuhimu sana kwenye wafugaji. Kwa hivyo ni vyema kuweza kuyatunza vyanzo vya maji. Tusiharibu maji kila wakati unafungulia maji yanamwagika bure bure ama kuchafua sehemu ambayo inatupa maji. Kwa hivyo ni vyema kuweza kutunza yale maji ili yaweze kutufaa. Vile vile maji tunatumia kwa kufanya usafi, kwa kufanya kukunywa. Basi unapofanya usafi pale unakuwa unasafisha mazingira. Namna nyingine, kufagia. Natumai sisi sote pale huwa tunafagia. Unafagia nyumba, unafagia darasa lako, unafagia kwenye kanisa, unafagia kwenye msikiti, unafagia kwenye ua la shule ama ua la nyumbani. Basi wakati ambapo wewe unafagia kwenye kanisa, unafagia msikiti, unafagia darasa lako, jua ya kwamba unatunza mazingira, manake haungependa kuomba ama kusali ama kuketi ama kuishi mahali ambapo ni pachafu. Basi utakuwa umefanya jambo la muhimu sana, jambo la dharura sana ambalo umetunza mazingira. Nyingine ambayo tunaweza fanya kutunza mazingira ni kufyeka. Kufyeka.
Basi kumbuka, unapofyeka zile nyasi ndefu umetunza mazingira. Maanake kumbuka kuna wale wadudu wadogo ambao wanajificha kwenye nyasi ndefu kama vile nyoka, huenda akakudhuru. Basi wakati ambapo unafyeka, unapunguza ile nyasi, basi wewe umetunza mazingira. Nyingine ambayo tunapenda kufanya ama ningewahimiza tuwe tukifanya ni kutupa taka kwenye jaa. Kutupa taka kwenye jaa. Kumbuka jaa katika lugha ya Kimombo is a dustbin. Basi wakati ambapo unajaa kwenye darasa lako, kwenye nyumba yako, pale sokoni ama wapi, ukipata uchafu unarokota, unatupa kwenye jaa. Unakota ule uchafu unatupa kwenye jaa. But wakati ambapo unafanya jambo kama hilo, wewe ni mtoto mzuri sana, manake unatunza mazingira. Kumbuka pia kumkumbusha mwenzako ambaye ana ile mazoea, ana tabia ile ya kukata karatasi kwenye darasa anatupa kila mahali popote, ama ashakula ndizi anatupa lile ganda la ndizi mahali popote pale anapenda. Basi kumkumbushe tu, mwambie wakati unafanya hivi basi unachafua mazingira. Basi anapotupa kwenye jaa atakuwa amefanya jambo la muhimu sana. Nami natumai wewe pale uliko utaweza kutunza mazingira kwa kutupa taka kwenye jaa. Usije ukatupa kila mahali, sehemu ambayo umekaa inakaa chafu, utakuwa haujatunza mazingira. Na baada ya hapa basi tutaweza kupata zoezi letu la leo. Kumbuka nimeweza kueleza namna au jinsi ya kutunza mazingira. Nimesema kwamba kuna kupanda miti, kuna kutunza vyanzo vya maji, kuna kufagia, kuna kufyeka na kuna kutupa taka kwenye jaa. Basi baada ya hapa mimi ningependa ufanye zoezi. Zoezi lako la leo utaweza kutambua vyombo ambavyo vinatumika wakati ambapo unatunza mazingira. Wewe hutumia nini kutunza mazingira? Kupanda miti, kutunza vyanzo vya maji, kufagia, kufyeka taka, kuweka taka kwenye jaa. Basi utaweza kunitajia vyombo hivyo vyote ambavyo vinatumika kwa kufanya nini? Kutunza mazingira. Hebu tupate zoezi letu. Zoezi la leo utataja vifaa ambavyo waweza tumia wakati unapotunza mazingira. Basi utaweza kutaja kifaa cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano na kadhalika. Kama waweza pata 6, 7, basi itakuwa vyema zaidi. Taja vifaa ambavyo waweza tumia wakati ambapo wewe unatunza mazingira. Natumai umeweza kuwa na wakati mwema wakati ambapo umejifunza usafi wa mazingira. Basi asante sana kwa muda wako, nawe uwe na wakati mwema.